Moja. Hapana, bado nipunguze vitu ambavyo nimeviload hapa. Okay, ndugu zangu kule wamesharudi. Okay, so mambo matatu nataka kusema nanyi siku ya leo. Jambo la kwanza kabisa, bila kuweka utaratibu, nimeweka vikaratasi hapa ambavyo vinanisaidia kufuatilia. Ndio. Jambo la kwanza, wengi mmekuwa mkitaka kujua nitasema nini kuhusu kilichotokea leo. Kwanza ninataka nimwombe Mungu sana kwamba awajalie hekima, busara, ustahimilivu viongozi wetu ambao sasa wameanza leo mchakato wa kampeni, na kuwakumbusha ya kwamba ni desturi ya Chama cha Mapinduzi watu kuzungumza kwa uhuru. Ni desturi ya Chama cha Mapinduzi watu kuzungumza kwa uhuru. Mimi ni sehemu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ninautumia uhuru huo vizuri, na nataka niwakumbushe vizuri, tulipata uhuru katika nchi hii ili tuutumie uhuru wetu bila mushkeli wowote, bila mushkeli wowote. Kwa hiyo nimekuwa nikiona kwa uendelevu matukio pale ambapo watasema bwana usiongee, usiongee. Nasema kwani mimi mbona sijakuzuia usiongee? Kwani mimi sijakuzuia usiongee? Wewe ongea na mimi niongee, mbona fresh tu. Basi niko kwenye kundi moja lina watu wachache hivi marafiki wakataka kushauri kwamba bwana Polepole, mimi nafikiri sasa ifike pahala ujitafakari, nini utafanya maishani, tazama maisha yako ya baadaye, tafuta njia zingine za kukutafutia kipato. Ni muda sasa umeshasema vya kutosha, kwa hiyo unatakiwa ukae kimya. Sisi kama ndugu zako tunakujali. Mimi nikawashangaa wale rafiki zangu kwa mawazo ya ajabu kabisa, ya ajabu kwa sababu kwanza nani kawaambia tuna fikra sawa kwenye maisha? Nani kasema tuna fikra sawa kwenye maisha? Nani kasema lazima tufuatane kama mang'ombe kwenye maisha? Kwenye maisha haya tulikuja kila mtu na kivyake. Siku mimi nilizaliwa, mimi nimezaliwa pale mkoa wa Tabora, wilaya ya Tabora mjini, sehemu fulani inaitwa Tambukareli. Yes, kuna vikota fulani hivi vidogo pale. Pale mimi nimezaliwa na nimezaliwa nyumbani. Kwa hiyo katika watu ambao wanafahamu tangu kuzaliwa kwao kuhusu umuhimu wa kusogeza fursa za kimaendeleo kwa watu, nadhani mimi ni mmoja wapo, kwa sababu sikuzaliwa kwenye kitanda cha hospitali, nimezaliwa nyumbani, na siku hiyo baba alikuwa ametoka kidogo na mama alikuwa peke yake nyumbani. Kwa mimi nilizaliwa mama peke yake akijibidisha. Basi nikatua. Baada ya kutua akaja mama mmoja, nimemsahau jina, ndio mama wa kwanza kabisa alifika pale na kutoa huduma kwa mama yangu, mama Polepole. Alafu mzee akaja baadaye. Kwa hiyo mimi nikawa tayari nishafika pale na chill na watu pale, tunabadilishana mawazo. And then siku ya pili ndo mimi nilipelekwa hospitalini. Ninasema hii story kwa sababu mimi nilikuja peke yangu hapa duniani, na siku ya kuondoka mimi nitaondoka peke yangu. Hatutaondoka kama makundi, hatutaondoka kama makundi, hatutaondoka kama makundi. Yaani kama bwana mimi na mwenza wangu, mimi na maswahiba wangu, mimi na ndugu zangu wa mtaani au ndugu zangu wa kanisani, kwamba tutainuka tukijua ndo tunaondoka. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ataondoka peke yake. Ndio mkataba ulivyo, peke yako, kama ulivyokuja peke yako. Unajua hata kama watu ni mapacha, anaanza mmoja anafuata wengine, hawatokagi wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana unapata kulwa, unapata doto kwa maana hiyo. So wale kuniambia unajua kuna maisha, una maisha ya baadaye, anza kufikiri. Kakwambia nani mimi na maisha ya baadaye? Nani kakwambia? Amekutuma nani? Amekueleza mimi nina maisha ya baadaye nani? Hilo la kwanza. La pili, wewe unajua malengo yangu kwenye maisha?
Anasema natafuta kipato. Kipato msingi wake malengo. Umejua? Ehe, kipato msingi wake malengo. Umeweka malengo gani kuhusu kipato? Sasa unalinganishaje malengo yako ya kipato uje kunitelemshia yawe malengo yangu mimi ya kipato? Hapana, hapana. Unajua bado una maisha marefu mbele. Kakwambia nani mimi nina maisha marefu mbele? Ulikutana na Mungu huko mbinguni akakujuza kuhusu habari zangu? Au ulikutana na malaika mshika mafaili wa mbinguni akakueleza bwana, huyu jamaa maisha yake ya mbeleni atakuwa hivi? Ni vizuri tukaheshimu misimamo, tukaheshimu uamuzi wa watu. Ehe, unaweza ukashauri kwa kiwango fulani, baada ya hapo kuacha mtu atumie haki na uhuru wake kuendesha maisha yake. Wewe una shida ya kutafuta kipato, ujenge nyumba, ununue usafiri. Mimi huko siko, hayo sio sehemu ya malengo yangu kwenye maisha. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye malengo, tusiingiliane kwenye malengo. Kwa hiyo na mimi nitaka kusema leo, kwanza kimefanyika leo kitu. Leo tumeona tofauti na matarajio yangu na ya wengi kwamba hekima ingewaongoza viongozi wetu kulileta taifa pamoja. Hekima ingewaongoza viongozi wetu kulileta taifa pamoja. Twende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Hata kuna washindani. Mimi nimekuwa sehemu ya wanamkakati wa CCM. Ninaelewa namna tunapanga uchaguzi, ninaelewa namna tunashiriki uchaguzi, ninaelewa namna ambavyo tunafanya kampeni, ninaelewa sio tu mwanamkakati wa pembezoni, no, mwanamkakati anayesimamia show nzima ya mgombea urais mwanzo mwisho kama campaign commissar. Kwa sasa ukitazama kipindi hiki hivi tunakwendaje kwenye uchaguzi, tunajivuna kama Chama cha Mapinduzi. Na mimi narudia hapa bila matatizo, si maanishi kwa maana ya kuwakosea adabu. Hivi kweli tunakwenda kwenye uchaguzi leo, nairudia, mgombea wa CCM ambaye na mgombea mwenza ambao wamejilazimisha kuwa wagombea wa chama chetu, wamejilazimisha, haina maswali, haina mashaka, wamejilazimisha kuwa wagombea. Sasa mtu mmoja unajua mkutano mkuu ya mwisho, mkutano mkuu unapofuata katiba, kanuni na desturi zilizojiwekea zinasomwa kwa pamoja, ndio mkutano mkuu unapata uhai. Na leo nitawafafanulia kwa ziada mkutano mkuu, neno la Kiingereza zuri, ulijimisdirect. Kiswahili asante, tumerejea, nashukuru sana, tumerejea. Kwa mkutano mkuu ujiongoza kwa kujiongoza vibaya, ukafanya uamuzi mbaya. Sasa mimi kama mwanachama wa CCM kikatiba natakiwa nifanye nini pale ambapo viongozi wetu wauongoza mkutano mkuu kufanya uamuzi mbaya? Niridhie kitendo hicho au niishi kiapo changu cha wanachama wa CCM kwa kuwakumbusha viongozi, mmekosea, rekebisheni. Sasa viongozi ni kama vile wameamua kwamba viongozi hawakosei. Hayo makosa viongozi wanakosea vile vile. Ehe. Kwa hiyo ningependa hili jambo lifahamike kwa mtindo huo. Sasa kimefanyika nini leo? Umekwenda kuchukua fomu. Kuchukua fomu kwa pale kwenye chama White House, zikafanyika hotuba, sherehe, nderemo. Mimi sitajadili ule mchakato mzima, nitakwenda moja kwa moja kwenye hotuba.
Unajua Mungu huwa anaumbua watu. Yaani usifanye masiara na Mungu. Nataka niwachezeshee kipisi hichi kidogo, afu mniambie tafsiri yake nini. Haya, twende. Leo tutakuwa interactive, maana nimefanya utafiti kidogo. Ehe, twende. Ndio, twende hapa. Twende. Hapa ni Mheshimiwa Rais Mama Samia anamkaribisha mgombea mwenza azungumze. Sikiliza kwa umakini. Na hata nyinyi ndugu zangu wa Instagram na TikTok mtakuwa mnasikia sauti. Sikiliza kwa umakini. Ngoja pandisha kwa stage.
Kudemka. Nakishukuru kwa dhati Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kwa imani kubwa walioonyesha kwetu, mimi na mgombea mwenza kuwania nafasi hii. Pamoja nami hapa ni mgombea mwenza, naye si mwingine bali ni ndugu Emmanuel John Nchimbi, ambaye kwa dakika mbili nataka nimpe nafasi ya wasalimie. Mgombea mwenza, karibu.
Hapana, hapana.
CCM oye! Dodoma oye!
Aha, sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya dakika 2 na najitahidi kuhesabu kwa vidole maana sijavaa saa yangu haina hakika sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipendekeza kwenye kamati kuu ya CCM ili niwe mgombea mwenza. Nakushukuru sana sana sana. Lakini naishukuru kamati kuu ya CCM kwa kuunga mkono pendekezo lako, lakini pia nashukuru mkutano mkuu wa CCM kwa kunithibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante sana, turejee. Nitajitahidi kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Hii tafsiri yake nini? Mtu mwingine anaweza tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Unajua, mimi nimesomeshwa kuhusu kuzungumza, public speaking. Unapokuwa unazungumza mara ya kwanza, hii ni hotuba yako ya kwanza, unashauriwa mambo mawili. Kama unazungumza kwenye mdahalo na wengine na ndio hotuba yako ya kwanza, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Mambo mazuri, be positive focused. Mambo mazuri, jikite kwenye hayo, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Positive focus. Nauliza, msingi wa kusema nitakuwa msaidizi wako na si mshindani wako ni nini? Kuna mtu amemwambia kwamba kuna mtu ashai kutaka kuwa makamu wa rais, maana si ndio wanagombea kwa mtindo huu, tutakuja kufafanua baadaye. Anataka kuwa mshindani wa rais. Na kwa nini uweke hiyo line kwenye maiden speech yako, kwenye hotuba yako ya mwanzo, kwamba mimi nitakuwa msaidizi wako, sio mshindani wako? Hoja ya ushindani inatoka wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Hoja ya ushindani inatoka wapi? Nitakupa mfano. Mimi nimemwona Rais Mama Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake Filipo Isdori Mpango. Sijawahi kuona kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Mpango akitaka kushindana na rais. Hata sisi wananchi tukaona ndio linakuwa swala mshindani wake, mshindani wake. Haijakuwa hoja. Makamu wa rais hufanya kazi zake kwa namna atakavyoagizwa na rais. Sasa mimi nakutuma wewe kazi, unakuwaje mshindani wangu? Sijui mnanielewa, sijui mnanifuatilia vizuri. Moja. Haya, mimi nimefanya kazi na Rais John Pombe Joseph Magufuli, makamu wa rais akiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Utamaduni ni ule ule, sheria na katiba ni ile ile. Sijawahi kuona Mama Samia akitaka kushindana na Magufuli. Ninakumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka vizuri. Walikuwa kila siku wanatuhutubia kama kuna masuala, unamwona Mama Samia hata akisimama anazungumza, unauona unyenyekevu wake. Kwa sijaona element ya mashindano, sijaona. Lakini mimi pia nimefanya kazi na Mzee Kikwete. Na Mzee Kikwete. Na kwa Mzee Kikwete nimeona akiwa na makamu wawili, Mheshimiwa Gharib Bilal na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein. Nimesimamia kazi moja ya Mheshimiwa Gharib Bilal, yani mimi mwenyewe moja kwa moja nimeona alivyokuwa mnyenyekevu, mpole sana, anazungumza kwa sauti ya chini, si kama nielewa vizuri. Sijaona Mheshimiwa Gharib Bilal akiwa mshindani, yani natafuta hoja, natafuta precedency of the statement, natafuta msingi wa hoja wapi? Si kama unanipata vizuri. Haya, tuende kazi. Mimi nimefanya kazi na Mzee Kikwete, makamu wake akiwa Ali Mohamed Shein. Huyu nimefanya naye kazi moja kwa moja. Na mara nyingine tumesafiri pamoja mpaka nje ya nchi, mimi nikiwa sehemu ya wataalamu, unielewa? Namkumbuka Mzee Shein ana sauti yake fulani, kama alivyosema mambo lazima yaende, kwa sawa, Mheshimiwa Rais, yaani hivyo. Nakumbuka unyenyekevu wa yule mzee. Nimemwona yule mzee unyenyekevu wake mpaka kwenye vikao vya kamati kuu ambapo mimi nimeshiriki na yeye akiwa mjumbe makamu mwenyekiti Zanzibar. Hapo nyuma tumepata makamu wa rais wawili. Ushanifahamu? Kwa nani? Kwa Mzee Mkapa. Wa kwanza Omar Ali Juma. Hivi kuna mtu anamkumbuka yule mzee? Mpole, mzee fulani mweusi hivi, mpole, si mtu wa mambo mengi. Alafu baadaye akaja Ali Mohamed Shein. Nauliza, hii hoja imesemwa leo kwenye speech ya mwanzo ya mgombea mwenza kuhusu kushindana, inatoka wapi? Inatoka wapi? Inatoka wapi? Shika hilo neno, inatoka wapi? Kuna kushindana, kuna kushindana kati ya makamu wa rais na rais wake, kuna kushindana. Nikamwambia hicho, mimi nilisikiliza neno kwa neno zile hotuba. Inawezekana wakakasirika viongozi wangu. Msikasirike, mimi ni mwana CCM na haki ya kuweka mawazo yangu hadharani, na kama mna hoja za kunijibu mnaweza mkajibu na kufafanulia umma. Kunijibu mimi, kufafanulia umma ili umma unufaike na hoja zenu.
Kusema tu pale katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, katiba ilifuatwa, mkutano mkuu ndio ngazi ya mwisho. Hayo sio majibu, ni majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Majibu mepesi kwa hoja nzito ambazo zimetolewa. Haipendezi. Chama chetu kina utajiri wa maarifa ya kufafanua mambo haya, lakini kwa sababu tumeamua kwenda nginja nginja kwa mtindo huo, mimi sina tatizo, lakini mnatoa taswira mbaya mno kwa umma, and particularly when mgombea wa chama ni mama yetu. Sasa mara nyingi wa mama si watu wanaweza kuwa na hulka za kiimla, lakini kama tunaweza tukaenda na uamuzi bila kufafanua, bila kutoa majibu na tukasonga mbele, hata kama watu wengine wamesema kuna tatizo, hiyo ndio imla yenyewe. Imla Kiingereza udikteta. Sasa mtu asiruke hapo, nimefafanua imla, kuna jambo, fafanua, tusonge mbele. Ehe, huwezi kufafanua, liache, ama unaweza kufafanua, songa mbele. Hoja imetolewa, halafu wewe hutaki kufafanua, unasonga mbele, unatupuuza wote. Hiyo imla. Na chama hiki kilipambania uhuru wa Tanganyika na baadaye mapinduzi ya Zanzibar na baadaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kipekee ulimwenguni ili kuondoa imla. Sasa viongozi wote wanasema katiba, katiba, haya fine, sio tatizo. Kwa mimi nataka kusema leo sijasikia maajabu. Mimi sikuona maajabu leo hii, maajabu kwamba katika miaka 5 unajua kitu kinasema mpaka unasisimka mwili, unasema hii, unajua katika miaka 5, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunafanya, tutakwenda kwenye kampeni kweli, but this is the maiden speech baada mmechukua fomu. Sasa labda hivi na utasema kulikuwa nakosea vitu vidogo vidogo, sina tatizo. Hakunaga kitu kidogo unapoomba dhamana kwa umma, hakunaga. Sasa hii ikuwe message kwa Mama Samia, ikuwe message kwa Mama Samia, really. Sisi tunakupenda wewe kwa sababu ni rais wetu, ndio, na sio peke yangu, ndio. Na kama tunaona jambo tunakwambia. Mimi nimekwambia waziwazi, umezingirwa na kambi ya wanamtandao ngazi zote, na sisi kama wananchi tunajiona hatuko salama. Umezingirwa na genge ambalo limejipanga kwa malengo kupeleka mbele ajenda yao ya kubagaza kila kitu, kuvuruga utaratibu, kutokuheshimu kanuni, katiba, desturi. Na hawa watu wana historia na rekodi hata kubagaza mambo ya nchi kwa ujumla. Huko serikalini ni wabagazaji. Sasa kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye kampeni, wala msio na wasiwasi, mimi nitaendelea kuweka mawazo yangu hadharani hivi hivi, ili Watanzania pia labda wapate pia ufahamu wa kujua inakuwaje. So nafahamu ya kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kimsingi mimi ukiniuliza nitasema kweli usio uchaguzi. Unajua hata mwaka 2020 John Pombe Magufuli alikuwepo na Tundu Lissu pale. Wananchi walikuwa wanaweza kuona na kusikiliza hoja, hata kama unasema huyu bwana alikuwa kidogo na kila mtu ameenda kumbagaza kwa sababu hayupo. Na nyinyi viongozi mmekuwa mstari wa mbele kubagaza kabisa kwa sababu hayupo na hawezi kujisemea, licha ya kwamba ninyi ndio mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Kwa hiyo inaonyesha ninyi hamkuwa na yeye hata tangu mwanzo. Sasa mimi sipendi kufukua makaburi, tunasonga mbele. Lakini unasongaje mbele? Chama cha Mapinduzi na Chauma. Hii Chauma imeruka juzi. Nasema kwa maana njema, huu ni wakati wa uchaguzi, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nina haki ya kuzungumza leo, acha nifanye kama mchambuzi hivi. Hii Chauma ya juzi, Chauma imechukua masalia ya Chadema, imechukua na Chadema pale, halafu mzee Hashim Rungwe tunamjua miaka yote, mtu very humble, anazungumza habari ya kula ubwabwa. All of a sudden Mzee Hashim Rungwe na Chauma wana magari, wanafanya mikutano kila pahala, yani wako kila pahala Chauma, licha ya kwamba ufuasi haupo kimsingi, yani wananchi wameshawajua hawa bwana watakuwa mpango wa kando hawa. Kwa hiyo ufuasi huu haupo, lakini tunaweza kuhoji nyinyi ndugu zetu, nini siri ya mafanikio? Okay, ni haki yao, ni kweli, lakini si na mimi nina haki ya kuwachambua, si ndio? Kuwachambua nao wakipata muda wa kunichambua na kujibu na wakaribisha, lakini nasema anawachambua wanafanya mkutano, wanachadema wale masalia wameingia huku, si ndio? And then boom, juzi wamepata mgombea urais na nampongeza Bwana Salum Mwalimu. Ndio nauliza tena, Mama Samia, kweli unajisikia amani na ndugu Nchimbi mnakwenda kutia uchaguzi na Salum Mwalimu? Kwanza mfano mnaweza kumsema hoja gani Salum Mwalimu? Mnamwambia nini? Salum Mwalimu, hilo moja. Mbili, ACT Wazalendo, kuna mtu mmoja rafiki yangu sana, mwandishi wa habari mwandamizi, ujumbe huu umfikie, amenilalamikia, kwani unawagusa ACT kwa nini? Nasema kwani si kama uchambuzi tu, kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB, inaonwa kama CCMB, ndio CCMB hao. Kwanza kuna ndoa kule Zanzibar, hilo la kwanza, wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa, lile ni jambo zuri, limeweka utangamano, amani kule Zanzibar. Lakini kuna story ambazo mjini hapa hazikosekani, kwamba huyu bwana mwasisi wa chama hiki alikuwa na undugu sana na mojawapo, si ndio? Sasa mtakuwa na kuzungumzieni kwa kodi na simu, sio mnachelewa kuzishika. Ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Yule bwana ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Siko unanielewa vizuri? Kwa kimsingi ile kazi maalumu, yani kazi maalumu, si kipindi cha uchaguzi tunazungumza, kazi maalum. Sasa Mama Samia na ndugu Nchimbi, mnasikia faida kwenda kushiriki uchaguzi na chama kazi maalum kweli? Alafu baada ya hapo vinabaki vile vyama 12 vidogo kabisa, vingine hata magari hawana. Yaani ni wanakuja pale kutekeleza jukumu la kushiriki uchaguzi, ndio vinaitwa vyama vya uchaguzi. Tunavikuta kila mwaka wa uchaguzi vinakuja vinakuwa very active, baada ya hapo vinaondoka kwenda kuendelea na shughuli zingine. Huu ndio uchaguzi ambao tunatarajia wananchi wawe na hamasa kubwa ya kuja kusikiliza hoja na namna zinagonganishwa kwa umma. Ndio hii. Mimi kama sehemu ya wanamkakati wa Chama cha Mapinduzi sijioni comfortable kwa mtindo huu mmelazimisha. Kwanza mmevunja taratibu ndani ya chama, alafu mbili, tunakwenda kuendesha kampeni fulani. Kiingereza nasema it could have been done way better, ingalifanyika vizuri zaidi, but sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu mnaenda kufanya, sio hiki kitu. Na hii imefanya kwa sababu mna shinikizo, kuna watu wanawasukumiza kulazimisha kama yani iwe isiwe, mchana na usiku, goma hili lazima tuanue. But hili goma sio lenu, ni nchi ya Tanzania, ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nataka niseme hilo. Kwa leo ni kutazama hivi ule upya nilikuwa nawaambia umuhimu wa kumwaga oil, ile hamasa leo mngeiona ya wagombea wapya wa CCM, nchi ingelipuka. Acha ile tumeona pale Dodoma bwana, mimi nimeshiriki kwenye hizi issue, najua ile issue ya Dodoma pale, mimi najua. Ningewaambia kama hamasa ya kweli, ningewaambia. Hakukuwa na hamasa pale. Hizi ndo tunakaa ndani tunajifungia, tunajidanganya wenyewe. Na mimi niko hapa kama critical person kusema CCM hapa tunajidanganya.
Kuna ile watu wako excited kumuona mgombea mpya, kwa sababu huu ni mwaka wa kumwaga oili na kuweka oili mpya. Ilikuwepo pale? Haikuwepo, haikuwepo, haikuwepo. Mimi msinichukie, lakini mkinichukia siwezi kuwazuia kwa kweli, siwezi kuwazuia, lakini msinichukie kwa sababu ni haki yangu ya kuzaliwa kuzungumza. Na wale watu ambao wanajitahidi kweli kuhangaika kunitafuta, nataka niwaambie jambo moja. Ni haki yangu ya kikatiba, ni haki yangu ya kuzaliwa, haichukuliwi na mtu. Sijamtukana mtu, sijamsema mtu vibaya, ninaweka mawazo yangu hadharani, sijavunja sheria. Lakini kama unataka unizuie kutumia haki hiyo, wewe ndio unavunja katiba na wewe unaingilia uhuru wangu. Iko watu wanahangaika mchana usiku, ndio tunampataje? Unipate ili iweje? We vipi? Yaani si mkoje rafangu, yaani ndio mmezidi kufanya mambo tuonekane watu wote watu wa hovyo. Sijafikishwa pahala pa kuona yani chama chetu tunaonekana watu wa hovyo kabisa. Msifanye hivyo, hiki chama wote tumekiapia kwa Mungu wetu. Kwa hiyo ni message kwa wale ambao hawalali saa hizi kupambana. Usishangae mkata switch kwa sababu nishazungumza dakika 38, huenda nakaribia kufika. Nataka leo nigonge tu lisali moja, kila mtu aende akafanya mambo mengine. Hilo lilikuwa la kwanza. Sasa swali la pili. Hapo mbele kidogo katokea ndugu yangu, na ameniaddress kama ndugu kwa sababu kweli yule ni kiongozi wetu wa chama na serikali. Tunafahamiana kwa sababu yeye alipotoa maoni yake hadharani mtandaoni, nimeyasoma, nimeyapokea, na mimi nikajiambia na mimi pia nitampelekea ujumbe mtandaoni. Na huyu si mwingine ni ndugu yetu Mheshimiwa Albert Msando, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Yeye ameniuliza maswali na nitamsaidia kuelewa vizuri sana kwa sababu mimi mambo haya sibahatishi kitu ndicho namshukuru Mungu. Nitawasomea. Akasema hivi: ndugu Polepole, habari za asubuhi. Kwa na mimi namshukuru Mungu, saa hizi ni saa 4:50 usiku. Kiongozi wangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, habari za usiku, natumaini unaendelea salama. Pole na hongera kwa kazi. Tunaendelea. Ukipata wasaa tujadili kuhusu katiba ya CCM ibara ya 100 ibara ndogo ya pili inayotamka kwamba mkutano mkuu wa CCM taifa utakuwa ndio kikao kikuu kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Ni kweli, ukienda kwenye hiyo ibara ya 100 ibara ndogo ya pili ndivyo inavyosoma, na hiyo katiba niko nayo hapa, inaeleza hivyo. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Nataka nimwambie Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hiki kifungu 100 kifungu kidogo ibara ya 100 ibara ndogo ya pili haifanyiki. Kuna shida? Haifanyiki bila utaratibu. Haifanyiki bila utaratibu. Ni lazima kuwe na utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu. Nakupa mfano mdogo. Sasa tumeenda kupitisha mgombea pale, tumempitisha pale pale, afu mkutano mkuu wenye madaraka ya mwisho ukaanzisha mchakato, alafu mchakato ukashuka chini, alafu ukashuka chini, alafu mchakato ukapanda tena juu. Shauri wewe ni nafurahi kwa sababu hapa uliniambia kwamba anasema hivi, kwa maelezo yako kwa nyakati tofauti unatambua kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa walikutana kufanya maamuzi na kikao hicho kina madaraka ya mwisho. Je, kwa uzoefu wako kiuongozi na kitaaluma, ni utaratibu gani unapaswa kufanyika kutengua maamuzi ya kikao cha mwisho au kupinga madaraka ya kikao kikuu cha chama? Nimeheshimu jambo moja, amesema tujadiliane kama wanataaluma na kama viongozi. Sasa nataka nianze kujibu kama kiongozi. Kabla sijajibu hapa, aliendeleza. Pili, ibara ya 14 ibara ndogo ya pili, haki ya mwanachama kuhudhuria na kutoa maoni yake katika mikutano ya CCM pale ambapo anahusika kwa mujibu wa katiba. Sasa mimi Ibara hii ya 14 inatakiwa kama ni kikao, si ndio, kiwe kwenye shina langu, mwenyekiti, mjumbe. Sasa nafikiri kwa hekima na busara na mtu yote atakayesikiliza, hivi kweli kwa masuala haya tunayozungumza kwamba mgombea na mgombea mwenza wamechakachua utaratibu wa kujipitisha, unataka mimi nikazungumze na mjumbe wangu yule zamani tunamuita mjumbe wa nyumba kumi, ndio kile ndio kikao mimi nastahili kuingia, kwa sababu mimi ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Kwa unaniambia niende kwenye kikao cha mjumbe, ehe, na katika eneo lilokuwepo ni mjumbe na kuna vikao pale, kwa nikajadili jambo hili kwa mjumbe wangu kule chini, jambo linalohusu mwenyekiti na mgombea mwenza na baadhi ya viongozi kujimisdirect, kujiongoza vibaya na kufanya matokeo mabaya kwa chama chetu. Katiba imevunjwa, kanuni zimevunjwa, desturi nzuri zimevunjwa na kufanya mageuzi ya chama. Kwa mimi ningesema hivi, ibara ya 14(2) kuhusu haki ya mwanachama kuhudhuria na kutoa maoni yake kwa jambo hili, kwa kweli na tukiwa wa kweli, kwangu mimi itakuwa ina apply vipi? Kwa sababu natakiwa rudi kule kwenye shina, tukazungumze jambo la wakati huu na la haraka la taifani. Tuache hiyo. Sasa mimi katika majibu ya hii 14 ya ushiriki, mimi nataka nikusomee 15, ibara ya 15 kukujibu hii ya kushiriki kwenye vikao. Inasema kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao. Haya, anasema, na mimi nitakusomea 15, nataka nikusomee 15(4). Kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao. Ibara ndogo ya 4, kuwa wakati wote mkweli, mwaminifu na raia mwema wa Tanzania. Na kuongezea jibu, kuna kwenda kushiriki kwenye kikao, alafu wajibu wa mwanachama ambao mimi ndo nautekeleza sasa hizi. 15(5), kukiri kwa imani na kutekeleza kwa vitendo siasa ya CCM ya ujamaa na kujitegemea. Kukiri, to confess. Sisi tuna ile inaitwa kwenye dini inaitwa faith, huku tunaita creed. Kuikiri imani na kuifanya kwa vitendo. Na kuendelezea 15(7), ibara ya 15 ibara ndogo ya 7, wajibu wa mwana CCM kuwa tayari kujikosoa na kukosolewa ili kuweza kuwa na msimamo sahihi wa siasa ya CCM. Nimekupa hizo chache. Mimi nimekupa hizo chache. Wewe ulinipa moja, 14(2). Mimi nimekupa 5, nimekupa 7, zote nimekupatia zote hizo, wewe wajibu wa mwana CCM. Unaelewa? Wajibu wa mwana CCM ambao tunautekeleza vizuri sasa hivi. Siasa ya CCM ni nini? Siasa ya CCM ni kitu gani? Chama chetu unasoma katiba, unasoma kanuni, unasoma na mamiongozo nimeyaweka mengi mengi yako huko. Katiba za mwanzo, miongozo yote, programu ya chama, vitabu vile Tano na Raia, Tujisahihishe, haja na hoja ya kufanya mageuzi ya chama na nyaraka nyinginezo ziko hapo. Sasa ukumbuke ile 15 15(7) kuwa tayari kukosoa na kukosolewa. Nataka nikupeleke kwenye ibara ya 59 ya mwongozo wa chama. Hii nimeisema mara nyingi kuhusu kukosoa, kujikosoa na nini na mambo yote haya. Tuondoke, twende ibara ya 60. Nisikilize vizuri, ibara ya 60 nitaisoma. Inasema katika sura ya 3 ni muhimu sana kwa mafanikio ya utekelezaji wa siasa ya chama. Kuongoza ni kutoa maamuzi yanayohusu utekelezaji wa siasa. Kujikosoa kama chama ni kuwa na utaratibu wa kuyarudia maamuzi ya nyuma.
Maamuzi ya nyuma ni yepi? Maamuzi ya nyuma kuhusu wagombea yalifanyika 20. Tuende tukajifunze mwaka 2020 tulifanya nini, kuona jinsi yalivyotekelezwa, kwa sababu wote tulikuwepo. Balozi Nchimbi ndo yeye kushiriki moja kwa moja, lakini sisi tulikuwepo mwaka 2020, inafahamika, na kupima matokeo ya utekelezaji huo kwa kuzingatia nia ya chama katika kutoa uamuzi huo. Sikiliza inayofuata. Kama makosa yamefanyika katika utekelezaji, basi ni muhimu kutafuta sababu ya makosa hayo na kuchukua hatua za haraka za kuyarekebisha. Makosa pia yanaweza kutokana na uamuzi wenyewe kutokuwa sahihi. Makosa, hai mama yangu, acha nirudie. Makosa pia yanaweza kutokana na uamuzi wenyewe kutokuwa sahihi. Uamuzi mlifanya Januari, ndugu zangu viongozi, sio sahihi. Katika hali hiyo, itabidi uchambuzi ufanywe ili kubainisha kiini cha upungufu wa uamuzi huo na kuchukua hatua za kurekebisha mambo. Kiini ni nini? Anaibuka mwanachama pale, anatoa hoja, alafu hoja inakwenda meza kuu, alafu inachukuliwa hoja, mwenyekiti anapiga mpira, anachukua mzee Kikwete, mzee Kikwete anatindua tindinganya mambo pale, anatindinganya mambo, anatindinganya mambo kupitiliza, mkutano wote umeyumba. Ndio hii inaandikwa hapa. Hivyo utaratibu wa kujikosea kwa chama ukitekelezwa kwa dhati ni shule kubwa ya ujenzi wa ujamaa. Nikumalizia hapa fungu la 62. Sikiliza fungu la 62 hapa, ndugu Msando, ninakurejea kwenye unaposoma katiba ya chama, inasomwa katiba ya chama, kanuni, taratibu, desturi nzuri na manyaraka yote vinasomwa kwa pamoja ili kuelewa chama kilikuwa kinajaribu kusema nini kwenye jambo hilo. 62. Msimamo wa kujikosoa ni msimamo wa kimapinduzi, ndio maana chama chetu kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Unazingatia upungufu wa binadamu wa papo hapo, kutambua uwezo wa binadamu na kufanya vizuri na zaidi, mradi tu anajipa nafasi ya kujifunza, kujirekebisha na kujaribu tena na tena. Kwa chama cha kijamaa kama Chama cha Mapinduzi, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo. Kwa chama cha kijamaa kama Chama cha Mapinduzi, hakuna kinachoweza kuchukua nafasi ya kujikosoa. Mimi nilihudumu pale kwenye chama kama mkuu wa mafunzo, mkuu wa itikadi. Mimi sikubahatisha, nilijifunza, nilisoma kwa kina, alafu baada ya kuwa nimetulia, nimeiva, sasa nikaenda kusomesha vijana wetu wa chama na wanachama kwa ujumla. Sasa hoja yako kuhusu 100 ibara ndogo ya pili, mkutano mkuu huwa unafanya huo uamuzi pale ambapo process imefuatwa, mchakato umefuatwa. Sijui kama umeelewa vizuri. Mchakato umefanya nini? Umefuatwa. Wewe ni wakili msomi. Hivi mimi naweza nikaruka hapa kwa shauri, nikaruka straight mahakama ya rufaa? Wewe si wakili msomi? Naweza kuwa na hoja hapa mimi na shauri langu nikaruka nalo mpaka mahakama ya rufaa. Inawezekana hiyo? Mkutano mkuu wa chama ni mahakama ya rufaa. Sasa nakuuliza wakili msomi Albert Msando, kiongozi wangu, wana CCM mwenzangu, hivi unaweza kuwa na shauri ukaruka nalo mpaka mahakama ya rufaa kama ambavyo kwa heshima niseme hivi, Mama Samia na ndugu Nchimbi walivyoruka kujiteua wao mpaka mkutano mkuu, wakati jambo lile lilipaswa lianzie secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu, halafu mkutano mkuu. Yaani convention zote zinakataa, zote zinakataa.
Haya, sasa ukaniuliza hivi, kuna remedy? Mahakamani tunatumia neno remedy. Kuna remedy? Kuna namna ya kurekebisha? Kwa mfano mkutano mkuu ushakosea, kuna namna ya kurekebisha? Unauliza swali hilo. Sasa hapa naomba nikujibu kitaaluma. Nimemaliza majibu ya kama kiongozi. Sasa nakujibu kitaaluma kwenye taaluma ya sheria. Mimi ukiniuliza kuhusu taaluma ya sheria, nitakwambia bwana, mimi hapa knowledge yangu kubwa ya sheria itakuwa kwenye katiba. Itakuwa kwenye katiba. Yaani mimi unaweza kusema sijui nitakwambieje. Mimi niko hapo kwenye katiba, sijabobea, lakini nimeshiriki vizuri sana. Nimeshiriki vizuri sana, vizuri mno kwa miaka 4. Nafikiri unamaliza shahada ya sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo mimi nimesomeshwa constitutional law, tena kwa vitendo, kutoka kwa wananchi na kutoka kwa manguli wa katiba kwenye nchi yetu. Manguli ni wakina nani? Ni Joseph Sinde Warioba, anafahamika, wakili mwandamizi, very senior na kiongozi mkubwa kwenye nchi yetu. Jaji Agostino Ramadhani, jaji mkuu. Amehudumu kote, amehudumu Zanzibar, amehudumu Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hawa ndio walimu wangu kwenye mambo ya katiba. Nini wengine nitakuja nitawataja wengine walikuwepo mle. Dr. Mvungi, kuna mtu anaweza katilia shaka ubobezi wa sheria wa Dr. Mvungi? Mimi nilikuwa chini ya mafunzo kwao, wakinifunza siku hadi siku. Kuna mtu anaweza katilia shaka ubobezi wa Profesa Palamagamba Kabudi? Hawa wote walimu wangu hicho kipindi cha mchakato wa katiba. Kuna mtu anaweza kapinga akatilia shaka ubobezi wa kisheria wa mtu anaitwa Kasmil Sumba Kyuki, CPD. Huyu alikuwepo, nafikiri amestaafu sasa hivi. Nakumbuka mimi nimesomeshwa mpaka kanuni za kusoma vifungu vya sheria, mpaka kanuni za uandishi wa sheria. Nitakuambieni kidogo mbili leo kuonyesha tu kwamba kwenye jambo hili la constitutional law kwa kweli sijapata cheti cha chuo kikuu, lakini hili nalijua. Najenga hoja yangu ili nimjibu ndugu yangu Msando kitaaluma kuhusu hoja yake aliyotoa. Kipindi tunachambua, nasema na hii imeandikwa kwenye kanuni gani? Nasema hii bwana imeandikwa kwenye Ejusdem Generis. Unanielewa vizuri? Ejusdem Generis. Hiyo imeandikwa, kifungu hicho kimeandikwa kwenye Ejusdem Generis. Unakuwa na vifungu vinafuatana, alafu kile cha mwisho kinamaliza mchezo. Ejusdem Generis. Ama unasema bwana, hii ngoma ilivyoandikwa hii bwana, oh no, wait, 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 wait. Dakika moja. Okay. Asante sana. Samahani, TikTok walitaka kutupunguzia hapo namna ya kuendelea. Unasikia sasa hichi kifungu kimeandikwa kwa kanuni constructive ambiguity. Umenielewa? Yote haya nimejifunza. Kwa nikameza katiba ile ya Jamhuri ya Muungano kutoka sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Nimeimba yote na nyinyi wa Tanzania ni mashuhuda. Au ndio walikuwa walimu wangu. Then tunakuja walimu sasa wa ma political scientists, unajua kina Profesa Mwesiga Baregu, najua tunakuja kwenye watu wabobezi wa mambo ya uongozi na management ya uongozi, mambo ya statecraft, tunakuja kina Mzee Butiku, unajua wanakuja watu wamefanya kazi kwenye mahakama kama kina Mama Maria Kashonda, wote wananifundisha mie. Baada ya kusema hoja hiyo, ili nijenge msingi wa kujibu kitaaluma kwenye eneo la kisheria. Wewe unafahamu ya kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ibara ya 117 ibara ndogo ya pili ndio inaeleza mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano ndio final. Kishafika pale wamesema wanakunyonga, utanyongwa, si ndio? Ndio. Na hakuna mahakama nyingine katika Jamhuri ya Muungano itakayoizidi hiyo mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ukilinganisha na CCM ni mkutano mkuu, unaelewa? Ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa swali nauliza, kwani wanaofanya kazi pale kwenye mahakama ya rufaa ni malaika?
Unasema hapana. Kwao hawawezi kukosea? Unasema wanaweza kukosea, wanaweza kukosea. Sasa wakikosea inakuwaje? Wakikosea inakuwa mbaya, unaweza nyongwa. Kwa hiyo ikisha kuwa final ndio final. Mimi si ndio constitutional bush lawyer na wewe wakili msomi, tunajua kwa hakika hata mahakama ya rufaa bado huwa kuna fursa ya kuitizama hukumu ya mwisho ili kujiridhisha ya kwamba na kama ziko sababu za msingi kesi ile inaweza ikafanyiwa mapitio na uamuzi ukaja tofauti. On exceptional circumstances, katika mazingira maalum jambo hilo linaweza kutokea. Sasa ninakurejesha, katiba imeeleza wanasema principle of finality, yani hiyo kanuni kwamba hapa ndio mwisho, tumefika mwisho. Mahakama ya rufaa. Mahakama ina kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania, kanuni zile za mwaka 2009. Kama hizi nitakuwa nimezirejea zile ambazo zimepitwa na wakati ama vipi, lakini hizo ni kwa utafiti. Iko inaitwa kanuni ya 66. Kanuni ya 66 inaeleza, nitakuwa nakusomea kwa sehemu. Mahakama inaweza kupitia upya hukumu au amri yake, lakini hakuna ombi la mapitio litakalokubaliwa isipokuwa kwa misingi ifuatayo. Wa kwanza, a, uamuzi ulitokana na kosa dhahiri linaloonekana wazi katika kumbukumbu na linalosababisha ukiukwaji wa haki. Nauliza, hii habari ya kuweka mgombea mmoja bila kuruhusu wagombea wengine wachukue fomu ili wakachujwe kwenye vikao, haki imevunjwa haijavunjwa? Haki ya wagombea wengine imevunjwa, kwa sababu kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna neno la mgombea mmoja, ni uongo mtupu. Watu wanachukua fomu wanakwenda, tunawajadili kwenye vikao, elimination method tunawakata, halafu mmoja anabaki. Lakini sisi tunasema fomu moja, ni uongo mtupu. Ninazungumza kama mtu ambaye mshika utaratibu nilikuwepo, nafahamu hilo hapo. La pili, mhusika alinyimwa kwa njia isiyo sahihi nafasi ya kusikilizwa. Hivi tunakwenda mwaka wa 2025, mwaka wa kumwaga oili. Ilitakiwa tutoe wagombea wengine wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Vikao vinaweza vikatusaidia kuwapata wagombea hao, kwa sababu wagombea wetu patikana kwenye chama. Hawa watu kwa nini hawakupewa nafasi ya kusikilizwa? Kwa sababu walikotakiwa wakachukue fomu waje kwenye wasikilizwe, halafu baadaye tuwakate. Nyinyi kwa kuchakachua mchakato pale pale mkutanoni mlinyima hiyo haki watu wengine. Tatu, kwamba uamuzi wa mahakama ni batili. Sasa lile mlolifanya pale ni batili kwa sababu liko kinyume na kanuni. Mgombea alichukua fomu, alichukua fomu mgombea? Hakuchukua fomu. Ukichukua fomu anatakiwa azunguke nchi nzima kwenye wadhamini, na leo Mama Samia ametuambia atatakiwa ile fomu aizungushe Tanzania hii ya Tume ya Uchaguzi. Inawezekanaje aheshimu taratibu za Tume ya Uchaguzi halafu asigine taratibu za CCM? Kwa nini hakuchukua fomu? Kwa nini hakusambaza, hakutembeza fomu kwenda kupata wadhamini ndani ya chama kote nchini Tanzania bara na Zanzibar? Kwa maana yake hawa wameona tume ndio ya maana zaidi kuliko nyumbani kwenye Chama cha Mapinduzi. Kanuni za CCM za kusigina, lakini za tume tutakwenda kutafuta wadhamini. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwenye sheria tunazungumza kitaalamu, kuna kitu kinaitwa mutatis mutandis. Unielewa? Mutatis mutandis. Kama ilivyofanyika hapa juu ndivyo inavyotakiwa ifanyike hapa chini. Kama kwenda kuchukua fomu tume ya uchaguzi ni step inayofuata baada ya mchakato wa chama. Hapa step inayofuata ambayo ni ya juu inasema ni lazima ukachukue fomu kisha uzunguke kupata wadhamini. Hapa si ndio juu? Nauliza, kama hii ndio inakuwa mutatis mutandis, hapa ndio juu. Je, hapa kwenye ngazi ya chama tulichukua fomu? Tulikwenda kuchukua wadhamini? Jibu ni hapana. Maana yake mlifanya kitu batili.
Haya, D, mahakama haikuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Inawezekana wakati mwingine mahakama ikasikiliza jambo ambalo wala haitaki kulisikiliza. Sasa mimi nikuulize, ule mkutano mkuu pale pale wameshafanya utaratibu pale pale, alafu mkutano ule ndio mkuu, alafu unaelekeza tuteremke chini, wakati convention inataka mchakato utoke bottom up unakamilika pale juu, sio up bottom bottom up. Hiyo sio kanuni ya CCM. Kwa mkutano mkuu ulijibebesha jukumu ambalo si lake, si lake kabisa. Yaani mkutano mkuu uelekeze, shukeni chini mkachukue fomu, jazeni fomu, mkaja, afu tena mrudi hapa juu. Sasa si mshayakoroga mambo hapo? Hukumu ilipatikana kinyume cha sheria au kwa udanganyifu au kwa ushahidi wa uongo. Sasa hapa kwenye ushahidi wa uongo ndio pale anazungumza Mzee Kikwete, anasema lakini nyie mpenda Mama Samia. Ah, my friend and my leader, that is a relative statement. Hiyo ni lugha relative. Nyinyi mnampenda Mama Samia, mimi tulifanya mwezi wa 5 si wa 6, nyinyi mnaweza kufanya Januari. Ha, hai baba, no, that is wrong. Kwa hapa nimekueleza ndugu Msando kwamba kanuni ya 66 ya kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania zinaeleza hata katika ngazi ya mahakama ya rufaa bado sio kigingi cha mwisho. Mahakama ikipitia ikagundua kuna ushahidi fundamento, tunabinua meza ile tena, wale wale majaji wanaletwa pap, wanapitia na meza inaweza ikapinduka na haki ya mtu ikapatikana. Baada ya kusema haya, niliona ndugu Msando amepost pale. Unajua siku hizi tuna mahakama ya umma. Kile alichopost nikaona mtu mmoja ananiambia bwana ameziba komenti. Maana na mimi kwa sababu alinitag pale, nilitaka na mimi niende nikamtag pale kumweleza nitakujibu pia na kutoa elimu hiyo kwa umma. Kufika pale nakuta milango ya kutoa maoni imefungwa. Sasa kama wewe umeeleza jambo la maana, kwa nini ufunge tena makomenti ili wananchi wasitiririke kutoa maoni yao ya moyoni? Kwa maana hiyo, baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, mimi niwaambie kitu kimoja kwamba baada ya kuwa viongozi wangu wameshupaza shingo, wataenda kukorogana huko mbele ya safari kisiasa tu, na mtakuja kuthibitisha hili jambo, kwa sababu muhuni ni muhuni tu, muhuni ni muhuni, muhuni habadiliki. Na msingi wa kundi mtandao ambao ndio limeteka sasa hivi na linaendesha kila kitu, msingi wao ni hadaa, msingi wake ni ulaghai, msingi wake ni dhulma, msingi wake ni ubinafsi wa hali ya juu na unaolazimisha kwamba wao wapate kwa hasara yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu anakipenda Chama cha Mapinduzi kwa kweli, anatakiwa aseme kundi la mtandao halina nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa nimalizie kwa kusema mtu mmoja akaniuliza, sasa hatua gani inayofuata? Bwana mimi nitakwambia kitu cha ukweli. Huu uchaguzi ulivyo unakuwa uchaguzi mmoja unapoteza sifa zote, unapoteza hamasa yote, umenielewa? Kwa sababu pale hata kutakuwa hakuna. Hawa wote kitu kimoja nimewaambia, Chauma kazi maalum, ACT kazi maalum. Sasa kuna uchaguzi hapo. Kwa pale nafikiri kitakachofanyika kwa kweli itakuwa kitu kilifanyika kwa bara la Afrika mwaka 1884 na mwaka 1885 na baadaye mwaka 1890. Kama unajua historia utanielewa. Yaani kwenye uchaguzi huu na kwa vyama hivi vitatu au na vile vitakavyoongezeka, kazi itakayofanyika itakuwa ile ilifanyika katika kule Berlin mwaka 1884 na mwaka 1885 na baadaye tukamalizia kule Heligoland mwaka 1890. Ndio kitakachofanyika, ndio itakuwa hatma ya vyama hivi vitatu, lakini sio kwamba watakuwa wanashindanisha hoja, wanagonganisha mawazo, hapana. Lakini kibaya, inaleta taswira mbaya sana kwa Mama Samia kwamba anakwenda kugombea na mpinzani wake mkuu yuko gerezani. Unajua hii ndio duniani huwa tunazungumza. Mimi nashukuru Mungu nimezurura dunia nzima. Mimi hamna mahali sijaenda eti.
Hata utumishi wa nje unakuja kunikuta mimi nimeshazunguka dunia yote mpaka Greenland kule juu ambao kuna barafu tupu, nimekaa pale miezi 6 napiga kazi, umenielewa? Ehe. Kwa hiyo nimemaliza, kimsingi nimemaliza, lakini huko kote tunazungumza serikali zinafanyaga udhalimu pale ambapo mnataka mwende kwenye uchaguzi afu wapinzani wenu mnawatia loki, wacha waende. Na hapa nitamaliza kwa mfano mdogo ya kwamba hata mwaka 2020 kampeni zimepigwa, nasema bwana, Goma linaenda linaenda, Goma linaenda linaenda linaenda, Goma linaenda, hawa wanapiga nondo, hawa wanapiga nondo, hawa wanapiga spana, hawa wanapiga nondo, kwa mtindo huo. Lakini unakwenda mtu yuko gerezani bila kumtaja jina, how does that make you sleep at night? Hii inakupatiaje usingizi usiku? Kwa hiyo mimi bwana nimejipatia kazi hii, nitaendelea kufafanua. Hivi karibuni nitaanza kuonyesha, kwa sababu hata tukikosoa, kwa sababu kwanza niwaambieni, mimi sitaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakuwepo humu humu Chama cha Mapinduzi na nitaeleza namna gani uongozi huu unaogombea saa hizi hauna dhamira njema ya kuleta maendeleo kwa watu. Na dhamira njema inaanza asubuhi kwenye kufuata utaratibu, katiba, kanuni kwa mtindo huu. Kwa msikasirike, nitaendelea. Na wale ambao mnaendelea kusisitiza atafutwe, apatikane, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, na wakumbusha tena, haki hii muhimu ya kusema ni ya kuzaliwa, haigawiki, ni yangu mwenyewe. Baada ya kusema hayo, leo nimewaeleza nini kilitokea leo na bahati mbaya tuliokuwa nayo mbele. Mimi nina imani kubwa kwamba hata Mungu wa mbinguni anafuatilia mambo haya. Mimi nitaita dhulma. Hata Mungu anafuatilia dhulma hii inayovunja kila aina ya desturi, utamaduni, na viongozi wamekaa kimya. Ndio, is unfortunate and totally uncalled for. Yani si kitu tungekitarajia kwenye nchi inayoheshimu demokrasi kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale watu wote ambao wanachukizwa na mambo haya, kauli yetu ni moja: kataa wahuni, kataa wahuni. Lakini sasa unasema okay, tuchukulie mfano mimi ningesema leo sasa. Unajua hata mbona nimechelewa kusema ile kauli ambayo nilisema kwa 2015 kwamba CCM ikichukua watu wabaya nitasema isichaguliwe. Sasa hivi unasemaje tena isichaguliwe, wapewe ACT? Hey, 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 hey. Chauma. Hey, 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 hey. Umeona hata mtanziko wa kidemokrasia tumepatia, lakini mtu mbaya anajua hey, tumepiga bao. No, mmetufedhehesha kama taifa. Lakini ndugu zangu wengine wa Tanzania wenye dhamira njema, msivunjike moyo wala msirudi nyuma. Hii ni dalili ya ushindi, dalili ya ushindi. Na kama wanavyosema wa Cuba, hasta la victoria siempre. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza, na ninyi wasikilizaji, Mungu wa mbinguni ninayemwamini awabariki sana.